Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama mnaona hapa leo niko na dada yangu Mziwanda Bakers, kama mnavyomjua YouTube, nitaweka channel yake hapa juu, mnaweza kwenda kuangalia.
Mziwanda Bakers.
Anaongelea sana sana mambo masuala ya kubake cake, kutengeneza cake, yogurt, ice creams. Kwa hiyo karibuni.
Kwanza kabisa tutapenda tuanze na upambaji wa buttercream ambao tuna kitu cha muhimu sana kuwa nacho ni hichi kisu ambacho kinaitwa panga boya. Tunatumia hii sana, hata darasani unasikia naongea sana kuhusu panga boya. Hii ni shilingi 8,000, inatokana na size tofauti. Pia hapa tuna hii turning table. Hii meza ni nzuri sana wakati unapamba unatumia hii meza inazunguka. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana katika upambaji. Unakuwa na hichi kisu chako na hii meza. Hivi visu vipo vya aina mbili, kuna kilichopinda kama hivi na kuna cha kirefu kama hivi. Kwa hiyo kila kimoja kina kazi yake muhimu ambayo unaweza ikasaidia katika upambaji wa keki. Kwa hivi ndio muhimu kuwa navyo. Kitu kingine cha muhimu zaidi ni hii ambayo ni piping bag. Hizi mifuko ndio zinasaidia sana kufanyia ile kubinya icing sugar yako, ile buttercream ambayo unaweka huku ndio unabinya. Na hii kuna hizi nozo. Kuna nozo za aina nyingi, kuna hii hapa 1M, kuna hii hapa ni 852, ziko nyingi. Hizi ni zile nozo kubwa, zinatoa maua makubwa. Tutawekea picha yake, tutaiona pia. Kuna hii seti nyingine. Hii seti ni nzuri sana kwa mtu anayeanza masuala ya upambaji wa keki, ni nzuri mno. Unaona, kwa kuna vitu kama hivi ndani, unaviona hapa. Kwa hapa kuna hizi chuma. Hizi chuma zinatumika sana kupambia, kutengenezea uwarozi na maua mengine ya buttercream. Tunatumia sana hichi chuma sana. Kwa hiyo zipo design nyingi, ni kwamba ni vile ambavyo wewe unataka kutengeneza maua yako. Kuna hii seti. Hii seti pia ni nzuri. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo wewe unaona, vyote hivi ni muhimu kuwa navyo kwa mtu anayeanza upambaji wa keki. Kwenye swala zima la buttercream kuna kitu kama hiki. Hii inaitwa cake scraper. Hii hapa inakusaidia sana kama unavyoona kwenye picha hapa. Unaiona vizuri? Unaona ilivyofanya kazi yake? Basi ndio kazi yake muhimu ya hii kitu. Unapata ile mistari ambayo inapendeza kwenye keki yako. Kuna hii hapa na yenyewe inatumika kwenye keki zetu kufanya ile mistari mistari. Zipo design nyingi sana. Kuna hii pia, kuna hii kitu muhimu sana ambayo inamwagiwa kwenye keki zetu ambazo unaweza kukuta mtu anaweka kama viurembo. Ziko za aina nyingi. Kuna hii pia, unaona?
Na kuna zingine pale nyuma.
Ehe, kuna vingine hapa juu. Vipo vya aina nyingi tu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kuna hii edible leaf, ni majani ambayo tunaweka kwenye keki yanalika. Hii ni ya silver na gold pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukawa navyo kubadilisha muonekano wa keki zako. Kwenye bata tumemalizia hapa. Kuna kitu hiki hapa. Hii inaitwa topper. Toppers ambayo tunaweka juu ya keki zetu, ambayo una haja ya, inaleta urembo na pia inatuma message. Kuna hii hapa ya happy birthday, kuna za wedding, kuna za anniversary, ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu kuwa navyo, vinasaidia na kubadilisha muonekano wa. Kuna hizi rangi hapa kwenye rangi, rangi za maji ni nzuri sana. Kuna rangi za kampuni nyingi nyingi. Kuna hii hapa ni kampuni ya Uturuki, hii hapa huyu ni Mchina. Kwa hiyo zipo aina nyingi. Kwa hiyo ni wewe kipi ambacho kitakufurahisha zaidi unatumia, lakini rangi za maji ni nzuri zaidi kuliko za unga. Kama nilivyoeleza awali kwamba kuna upambaji wa buttercream na kuna upambaji wa fondant. Kuna upambaji wa fondant pia. Kuna fondant za special na fondant za kutengeneza wenyewe. Zote madarasa.
Kama hivi. Hii pia ni kampuni ya Uturuki, zipo kampuni nyingine nzuri tu zaidi. Kwa hiyo utaangalia choice yako hiyo ni ipi, lakini hii ndio fondant. Hii ni rangi ya blue, zipo rangi mbalimbali. Kwa upambaji wa fondant, vitu vya muhimu pia vya kuwa navyo kama kawaida, lazima uwe na turntable yako muhimu, hii muhimu wakati wowote ule. Pia kuna kitu kinaitwa pasi. Hizi pasi zipo za aina nyingi. Hii na 2 in 1, unaweza ukachomoa ukapata pasi ndogo, hata kandani ni kadogo na hii kubwa ya nje. Maelezo yake pia yako kwa hapa nyuma kama inavyoonekana. Kwa hiyo kuna pasi molds. Hizi molds zinasaidia sana kubadilisha muonekano wako na kukurahisishia kufanya kazi yako iwe smart, kwa sababu huwezi ukatengeneza hivi vitobo vitobo kwa mkono. Kwa hiyo molds kama hii hapa inakurahisishia. Pia kuna uwarozi. Kuna uwarozi kama hili, kuna kubwa, kuna madogo. Hii yote inatumika kwa fondant, huwezi kutumia kwa buttercream. Kwa hivyo hivi ni vya muhimu kutumia kwa fondant. Zipo nyingi sana molds za aina nyingi. Kwa hiyo ni vile design ambayo wewe unapenda na ambayo ipo sokoni. Hizi alphabet cutter hizi zinasaidia sana kuandikia jina. Kuna mtu mwingine kuandika na shape sana, kwa hiyo ukitumia alphabet inakuwa smart pia kazi yako, kama hii hapa unavyoiona, hizo ni alphabet. Pia kuna kitu kinaitwa edible pen. Edible pen kama hizi hapa, hii pia inakusaidia sana kuandika. Unakuta mtu mwingine anakuambia umeniandikia kwa marker pen. Sio marker pen. Na unapoiona keki na hujafahamu kwamba imeandikwa na nini, basi inaandikwa na hii hapa, na hii inakubalika kulika. Kwa hivyo basi unaweza ukatumia hii hapa na ikawa nzuri sana kwenye muonekano wa keki. Maliza, umepamba either kwa buttercream au umepamba kwa fondant, lakini lazima iwe na touch ya mwisho. Yaani lazima muonekano wako wa mwisho uwe mzuri kwa keki yako. Kwa mfano, tukija kuongelea toppers kama hizi hapa. Umeona hizi ni Mr and Mrs. Kuna kitu kingine hapa, namba. Kwa mfano kama mtoto ana miaka 6 kama hivi, unaichomeka kwa juu, basi inakuwa ni mshumaa, pia inapendeza kwenye keki yako. Decoration yako inakuwa kwa uchache. Pia kuna mishumaa. Mishumaa iko aina nyingi kama hii hapa ya kulimbuka, inaonekana. Kuna mishumaa hii hapa mingine, hii ni ile midogo midogo inatumika kama hivyo. Sasa baada ya kumaliza keki yako imekauka iko vizuri, basi hakikisha unakuwa na mifuko ama boxes nzuri ambayo unaweza kumfungia mteja wako keki yako ama snacks chochote. Kwa unafungia mifuko yako kama hivi, inakuwa mizuri. Pia maboksi yanafaa na hii pia ni nzuri. Kwa hiyo kama tumeona leo hivi vifaa vyetu vyote vya kupambia keki na vingine vingi, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha ubunifu na ni kitu kinabadilika kila kukicha. Kwa hiyo vitu vya muhimu vya kuanza navyo ni hivi kama tulivyoviona. Kama nilivyosema awali, nimekaribishwa na mdogo wangu Ika Malle. Asante sana kwa katika channel yako.
Karibu.
Kama kawaida yako kunifanyia fumanizi, lakini nafurahi sana muda wote kukuona. Darasa pia tunao darasa kila mwezi Mziwanda Bakers, tunafundisha kupitia WhatsApp online. Ni 30,000, namba ataweka hapo chini za kulipia. Kwa hiyo karibuni sana, hutojutia darasa sababu tunasoma hatua kwa hatua na utaelewa vizuri. Asante sana, karibuni sana.
Bye.